Kidogo kaka.
Halo?
Yes, unasikika.
Anasikika, endelea, endelea, anasikika.
Okay. Nimechelewa kuingia kidogo, lakini ninaangalia pattern ya maelezo yake mtandaoni, nasikiliza kauli zake, na hata hapa nimemsikiliza kidogo, nimeangalia jinsi ambavyo ana respond kwenye maswali. Mimi ushauri wangu ni huu. Ushauri wangu kwako ni huu. Kama nafikiri kuna tatizo kubwa la kisiasa nchini na linaloleta shida kubwa katika utawala na mwafaka wa nchi, unapaswa kuupuza uoga moja kwa moja. Unaongea wakati mwingine innuendo sana kama hapa, na ukiangalia kwa mfano hata msingi, watu wengi wanaweza wakajiuliza swali hili kwamba je, mgogoro wa katiba ya Chama cha Mapinduzi uliotokea katika process ya kumpata rais pamoja na makamu wake una kasoro ziko wazi na kwa kila mtu ameona, na mara kwanza baada ya yale jambo kila mtu aliona, lakini watu watajiuliza swali hili, mgogoro huo ni ulikuwa na ni wa msingi kiasi gani kwa wewe kuchukua hatua ukilinganisha na watu kutekwa, watu kuumizwa, demokrasia kufinywa, watu kupewa kesi za kuwa za msingi. Okay, jibu litakuwa dhahiri ya kwamba haya mambo uliyoyataja ya pili ya msingi zaidi ya mambo ambayo yako sawa unayosema, actually kila mtu akifanya tafakari anaona ni mambo ambayo yanahusu mchakato wa ndani wa Chama cha Mapinduzi tu. Sasa nimeshtuka kidogo hata hapa ulipokuwa ukimtaja Lissu, ulikuwa unamtaja kama bwana yule, yaani kwamba alafu nikasikia utetezi ni kwamba hiyo ni strategically kwa sababu ya aidha kiapo ulichokula. Huwezi kuwa na chakula kiapo cha kwamba huwezi kumtaja mtu kwa decency yake ya kwamba yule kiongozi wa upinzani ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Chadema kama yuko jela kwa uonevu. Hakuna kiapo kinakubana kutaja watu kwa heshima zao, kinakubana kupigania haki. Sasa watu watajiuliza swali moja, na inanipa shida ni kwamba ikiwa utazingatia zaidi masuala ya ndani ya chama, yaani na kwamba ya chama chako, lakini utazingatia zaidi masuala makubwa ya reforms ambazo zitakifanya chama chako kuwa bora, kwa sababu unapokuwa na reform chama chako ili kiwe bora, manake kinahitaji check and balance, na check and balance ya chama chochote kilichoko madarakani ni vyama vya siasa vya upinzani vinapokuwa maridadi, automatically chama chako kitajiseti katika programu ambayo ni muhimu. Sasa unapopigania ustawi wa katiba na kanuni ndani ya chama chako, alafu uzingatiaji katika masuala mengine makubwa ya taifa kama katiba, tume huru ya uchaguzi, fikiri inaleta mashaka kidogo. Mimi nilikuwa na kushauri kama umechukua hatua hiyo mpaka ya kuresign ubalozi, ambapo kwa sababu ya haki basi zingatia haki kwa ujumla, na namna ya kuizingatia haki kwa ujumla ni kulia na watu wengine wote wanaolilia mabadiliko ya kweli. Sasa mimi ni shauri wa kumalizia kwamba hebu expand territory yako ya thinking, nenda mbele zaidi, hebu njoo kwenye ulimwengu wa kupigania haki ya nchi, ambapo ikiwa ni lazima chukua hatua zingine za msingi zaidi katika kupigania haki. Kwa hiyo mimi nafikiri ili ufanikiwe katika malengo ya naona wanasema mara nyingi wanamtumia Mwalimu ile kauli yake kwamba aliposema tujisafishe, lakini ili ufikie malengo hayo kwa ufasaha na kwa ukamilifu, lazima ujipanue katika demokrasia ya nchi, ujipanue katika hatua za kupigania haki za nchi. Mimi nafahamu umefanya kazi na Magufuli, sijali yale yote ambayo kipindi cha nyuma pengine ulikuwa ulihusika nayo na wewe mwenyewe, sababu niliona hatua yako ya kustaafu kama balozi kusema kwamba kuna shida nchini na tunahitaji transformation. Nilifikiri kwamba ilikuwa ni toba ya kutosha na kwamba umefanya reflection, umekaa muda mrefu umefanya reflection.
Kabla hujawa kwenye hizo CM, nafahamu huko nyuma, nafahamu uhodari wako katika mambo kibao, nilikuwa najua. Kwa pengine umefanya reflection ukasema no, hebu na mimi niungane na wengine ambao wanasema kwamba je, kuna shida. Mimi ushauri wangu kwa kukumbusha ni kwamba hebu mimi na wewe usionekane mwanamtandao, nenda zaidi ya hapo, be concerned na mambo. Mimi nakushukuru sana, nilisema ni shauri.
Shukrani. Brother Polepole.
Yes.
Moja moja moja, Polepole arespondi kwanza, alafu utakuja Dizo na Alvin.
Sasa kwanza ni shukuru sana intervention ya LEMA, na nadhani disadvantage moja anayo ni kuingia kwenye mjadala wakati umeshasonga.
Karibu Polepole.
Tuko saa la 3 na dakika ya 17. Kwa hiyo yote aliyoyasema kimsingi, kwa wale ambao tulikuwa tumeanza nao tangu mwanzo, watagundua ya kwamba kama nimezungumza nilikuwa natumia lugha ya mafungu, nikasema liko fungu la CCM, ehe, yalikuwepo majibu ya ufafanuzi wa historia ya wahuni na CCM mtandao, tukawajadili kwa kina. Liko fungu la kitaifa ambalo mle ndani nikaeleza hata mambo ambayo napendekeza kama roadmap ya namna ambavyo nataka yafanyike. Hata nikaeleza msimamo wa Chadema kitaalamu, mimi nikiutizama unakosa a tangible roadmap, lakini inawezekana wana hoja ya msingi, na mimi ndo napendekeza hapa. Nikaeleza rejea kutoka CCM, chaguzi zao nje ya CCM. Nikasema iko haja ya kukaa na kufanya hatua mbili za kutatua tatizo la kitaifa, na hii ni kwenye uelewa wa pamoja na tutakwenda kwenye mwafaka. Nikaenda mbele zaidi, nikaeleza fungu la vyombo vingine vya dola ambavyo pindi tutakapokaa kwenye mjadala wa kitaifa vitatakiwa vijihoji ya kwamba ni lazima viwe responsive kwenye hoja ambayo umma utakuwa umesimama kujadili. Kwa hiyo nimalize kwa kusema tangu nilipoandika barua yangu, kama kuna mtu aliisoma barua yangu, shida moja tunayo pia, na hasa hasa watu ambao wanauelewa mpana, wamejaliwa na Mungu, ni watu wana memory fupi sana, memory fupi sana. Ukisoma barua yangu,
Kaka Polepole, sorry tumekupoteza, eh? Tumekupoteza. Tunakusikia. Tunakusikia lakini inaonekana room ya Sauti ya Tanzania imedondoka, sijui kuna shida gani.
okay, kwa hiyo hamjanisikia kuanzia wapi?
No, tumekusikia mpaka kama sekunde 6 zilizopita, umesikika vizuri sana, ila kama room imedondoka kwa bahati mbaya.
Yes, tumerudi. Kwa sema tangu ninaandika barua, oh, ndugu zangu wote wamepotea. Nafikiri tufike mwisho. Ehe, nilichokuwa nasema tangu nimeandika barua, msingi wangu ukisikiliza utagundua nilikuwa nimetazama taifa.